Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko hapa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Azam FC, Zaka Zakazi. Takwenda kuzungumza nao, nipe taswira ama picha tu namna ambavyo ligi inakwenda kumalizika, lakini pia ziko tetesi nyingi ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, vijiwe mbalimbali vya soka kuhusiana na mchezaji aliyewahi kuchezea klabu yao Aishi Salum Manula. Nini hasa kinaendelea, lakini vipi kuhusiana na hizi kelele za Faisal Salum, kama klabu wanazisikia na nini usemi wao kwenye hili? Naitwa Bertha Mswaga, nyuma kamera ipo hapo Amani Ndimbo. Zaka, habari yako?
Habari ni njema, habari ni njema sana. Betha Mswaga, Betha Swaga, habari njema sana na nashukuru sana.
Umependeza sana Zaka.
Alhamdulillah, nashukuru. Asante sana.
Watu wanajua tuna ugomvi eti mtandaoni, eti wanasema ni kuombe msamaha.
Mimi na wewe?
Hebu wajibu.
Kimsingi tulikuwa tuna ugomvi kweli. Hamna haja.
Hatuna ugomvi.
Sasa hivi hatuna ugomvi. Ila tulikuwa tuna ugomvi kweli na ukaniomba msamaha na mimi nilikubali, nilipokea ile.
Japo hukutaka kuweka hadharani kwamba umepokea msamaha, ila mimi nilijilipua Zaka.
Niliweka. Nilipokea. Kupokea maombi ya msamaha labda ni moyoni, unafahamu eh? Sio kupiga hodi kila nyumba bana nimemsamehe. Yaani matendo utaona yanabadilika tu.
Mbona mimi uliniambia niombe hadharani?
Nilisema ombi hadharani kwa sababu ulinikosea hadharani. Lakini kukusamehe ni moyoni.
Sawa, bila shaka wewe ndo mwenyekiti wetu wa AB. Zaka bana, tuzungumze michezo. Nataka kufahamu sasa nini mwenendo wa klabu, kwa sababu mmebakiza mechi mbili tu kwenye ligi kuu kuweza kutamatisha msimu huu, nafasi ile ya tatu, lakini pia kuna nafasi ya nne ambayo yuko Singida Black Stars na anaitaka nafasi ya tatu.
Kimsingi sisi nadhani hata hapa tumezungumzia ugomvi wetu ulikuwa siku hiyo tunazungumza kuhusu hizi nafasi, na nilisema mimi kwamba sisi nafasi ya tatu sio malengo yetu. Hatuchezi kwa ajili ya kupata nafasi ya tatu, huwa inatokea tu kwa tunakuwa watatu, lakini hatuanzi msimu tukiitafuta nafasi ya tatu. Kwa kama kuna mtu ambaye anaitaka nafasi ya tatu, iko pale, haina mwenyewe, ya achukue tu.
Sasa malengo ni nini kama nafasi ya tatu hamuhitaji Zaka, na msimu ndo unaisha hivi?
Malengo hatuweki sasa. Malengo tunaweka mwanzo wa msimu. Na mwanzo wa msimu malengo yetu kwa sio nafasi ya tatu. Hii nafasi ya tatu imeangukia tu katika msimu umeenda, matokeo yamekuwa hivyo, lakini sio kwamba tulikuja kwenye msimu kwamba tuwe watatu mwaka huu, hapana. Tulikuwa tunataka nafasi za juu zaidi ya watatu.
Kuanzia 2, 1.
Mpaka moja, lakini haijawa, itaangukia, kama itaangukia watatu basi ndio tukipata hicho hicho.
Sawa sawa.
Hata kuna wakati tunakuwa wanne sawa, lakini ndo imekuwa, ila sio malengo yetu. Kwa hiyo kama kuna mtu yeye kweli kauma meno anataka nafasi ya tatu, achukue tu. Wala si hatuna shida na, haitusumbui.
Aichukue nyinyi wana. Zaka, nikizungumzia Azam FC ni timu nzuri, lakini imekuwa haina mwendelezo wa huo ubora ambao unazungumzwa. Pengine nyinyi kama viongozi wa timu, nini hasa sasa waamini wadau wa soka, lakini pia mashabiki wa Azam FC kuanza msimu 25-26 wategemee kama surprise kutoka kwa Azam FC?
Kuahidi surprise sio uhalisia sana, ila tutakuwa bora, tujitahidi tuwe bora zaidi ya tulivyokuwa msimu huu na zaidi ya tulivyokuwa msimu uliopita. Msimu huu tume drop kidogo kulinganisha msimu uliopita, na tulitarajia kwamba msimu huu tuwe bora zaidi, tupige hatua kubwa zaidi kuliko msimu uliopita, lakini haijawa. All in all, ndio mambo ya mpira yanavyokuwa. Wakati mwingine vitu huwa haviendi kama mnavyotaka, lakini dhamira tunayo, nia tunayo na uwezo tunao.
Na uwezo mnao.
Kwa hiyo tutatumia hivyo vitu kwenye kufanya msimu ujao uwe bora zaidi, na inshallah tutapiga hatua kubwa sana.
Zaka, yapo ambayo yanasemwa kwamba pengine Azam FC ilifanya mistake sana kuachana na aliyekuwa kocha wenu Yusuf Dabo ambaye aliwapeleka katika hatua ya michuano ya CAF, nakumbuka mkaachana naye mkaenda kuingia mkataba na kocha Rachid Taoussi, na sasa hivi tumeona consistency ya timu inavyoenda mwenendo. Unakubaliana kwa asilimia ngapi na haya maneno kwamba mlikosea kweli ama ni football?
Watu hawajui kuna vitu vingi sana huwa vinaendelea kwenye mpira. Kwa hiyo mtu akitoa maoni yake kwenye kitu kimoja tu, amebase kwenye kitu kimoja tu, Haiko sahihi sana. Kwa hiyo nadhani hawatutendei haki. Kufanya vizuri kwa timu sio jambo la mtu mmoja peke yake, ni jambo la watu wengi sana. Na hata kufanya vibaya sio mtu mmoja peke yake. Kwa hiyo kama hatukufanya vizuri msimu huu, sio tu kosa la kocha peke yake. Vitu vingi vipo ndani. Kuna vitu vingine vya ndani na nje. Yaani kuna vitu ambavyo viko kwenu nyinyi wenyewe kama timu na vitu vingine viko nje yenu nyinyi wenyewe. Na sisi unaweza ukatupima kama tumefanya vibaya, lakini unatupima na nani? Unajua kama tumefanya vibaya kwa sababu unamlinganisha na nani?
Fulani.
Ehe, ndio shida inakuja pale. Sasa huyo mtu fulani ni nani? Na ukiangalia hao wenzako wanafanya nini? Kinachotokea ukiangalia msimu mzima kuja kuangalia hao watu na ungewatoa hao ukaweka kwenye mazingira kama ya Azam FC, unaona kama kulikuwa mna tofauti. Lakini tofauti inakuwepo kwa sababu mnaogelea maji ya bahari mbili tofauti. Mmoja anaogelea kwenye maji ya bahari ambayo hayana mawimbi makali, bahari rafiki kama labda kama bahari ya Hindi, alafu mwingine anaogelea kwenye bahari kama Pacific ambayo ni bahari chafu zaidi, yani yenye mawimbi mengi na nini. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo unaona, au Atlantic kwa mfano. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo unaona basi mtu kama anamhukumu samaki kwa kutoweza kupanda mti, yani kwanza mpaka uanze kumueleza kwamba huyu ni samaki, kazi yake sio kupanda miti, yani utapotea muda mwingi sana.
Muda mwingi sana kumfundisha.
Achana naye, achana naye. Yeye mwache amlaumu samaki kwa uwezo wake wa kupanda miti, wewe samaki mpime kwenye kuogelea. Itatosha hivyo.
Sawa sawa. Mmebakiza michezo miwili ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Azam FC haizungumzi, ipo kimya. Tutarajie nini sasa katika michezo hii miwili iliyosalia?
Tunajiandaa kushinda hii michezo, tukiamini kwamba uwezo huo tunao, japo tuna heshima kubwa sana kwa wapinzani. Inapokuja mechi ya ligi kuu, timu mbili ambazo ziko ligi kuu, mnaweza mkawa mna maandalizi tofauti, lakini kuna level ile ya ligi kuu ambayo wengine wanaweza wakaitrigger ile na kukusurprise. Na ndio maana kila timu imefungwa, kila timu imetoa sare, kwa sababu hicho kitu kipo. Kwa hiyo kinaweza kikatokea wakati wowote. Lakini sisi tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunashinda hii michezo miwili, tumalize kwa furaha ya kushinda. Unajua japo hujapata kikombe, lakini at least ukimaliza msimu kwa ushindi unakutengenezea momentum nzuri kwenye kujiandaa na msimu unaofuata. Tunataka tupate hicho kitu.
Sahihi. Sawa sawa. Zaka, nataka kusikia mtazamo wako kwenye hili. Makelele yanazidi kuwa mengi sana kuhusiana na mchezaji wenu Faisal Salum. Nini hasa usemi wenu kama timu, lakini pia kama mkuu wa idara ya hii timu?
Kelele kutoka kwa nani?
Kelele mtandaoni tunazisikia, lakini kila panapokucha story ni Faisal Salum, linachambuliwa swala la Faisal Salum.
Mitandaoni.
Nini kinaendelea? Amesha ongeza mkataba ama kuna timu zimekuja mezani kutaka mazungumzo kutoka hapa Tanzania?
Niseme tu kitu kimoja kwamba watu hawazungumzi kuhusu Faisal Salum eti kwa sababu anaondoka, kwa sababu labda siku na timu imekuja inamtaka, sio nini. Hapana, watu wanamsherehekea kwa sababu wanampenda. Yaani Fei ni mchezaji ambaye chombo cha habari kikipita siku bila kumtaja ni kama kimejidhulumu. Kwa lazima kimtaje kwa namna yoyote, tengeneza engo tofauti na wengine ili wewe upate share yako ya kupata usikilizaji kutoka kwa watu. Kwa ni hivyo tu, watu wanamzungumza kwa Fei sio kwa sababu ya wameona kwamba anataka kuondoka, sio, hamna hivyo vitu.
Lakini ukweli wa jambo hili likoje? Kwa sababu kuna video zilianza kusambaa mtandaoni zikimuonyesha Faisal yupo kwenye lile jengo ambalo yuko mle, mimi sponsor niseme ni mfadhili, sijui niseme ni yekeje hii wa Young Africans.
Hakuna, yani mimi nasema hivi, mambo yote unayoyaona kuhusu Faisal Salum, hayo yote hayo ni mambo ya mtandaoni tu ili watu wapate share ya viewership.
Ya viewership.
Lakini hakuna chochote kinachoendelea.
Kwa kwenye hizi timu mbili zinazotajwa zimeshakuja mezani.
Hakuna chochote. Timu gani hizo?
Simba na Yanga zinatajwa kwamba pengine zinataka saini ya Faisal Salum. Sasa hili limekaaje hili?
Kwani ninaposema kwamba haya yote unayoona ni mambo ya mtandaoni tu hayana ukweli, wewe nini hapo uelewi? Hamna kitu hapo. Yaani ni mambo tu ya mtandaoni ambayo
Kwa hizi ni propaganda, lakini Faisal yupo ndani ya Azam.
propaganda not really, but ni speculations. Ni tetesi za kwenye mitandao, kwa sababu mitandao inataka kuishi. Mitandao isipokuwa na vitu ambavyo vinafanya ichangamke, inadorora. Na mitandao ni biashara ya watu. Kuna watu wanauza bando, unaelewa eh?
Lazima mitandao ichangamke ili watu waweke bando nyingi, watu wafanye biashara. Moja. Kuna watu wanatumia mitandao ya kijamii kuendesha maisha yao, kwamba ndio ofisi zao hizo. Wanapata matangazo ya nguvu za kiume, matangazo ya dawa za kiume wanapata humo. Kwa hiyo wasiposema vitu ambavyo vitafanya watu wengi waje kwenye mitandao yao, hawawezi kuishi. Unafahamu eh? Na unataka uzungumze nini yani ili ionekane unakuja. Vitu utakwenda kwenda urudi Fei. Mweka Fei hapo. Ukiweka Fei hapo inaenda hiyo. Kwa hiyo mtu anakuta anaibuka na bei ya Fei ambayo hata wakati mwingine mpaka Fei mwenyewe anashtuka sasa, da. Hao jamaa. Basi ndio maisha yako hivyo.
Kutoka makao makuu ya PMBet mpaka hapa Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo tumekuja kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail ambayo ipo nyuma yangu hapa,
Kwanza mimi nilikuwa siamini, japokuwa kashinda yeye, lakini siku ya kwanza ambapo anapigiwa simu tumefurahi sana kiukweli.
na
Napenda kucheza Seven Fruit hadi kindege anacheza. Bahati zipo jamani, sio uongo, ni kweli kabisa.
promotion ya Royal Win Plus inaendelea kutoa magari mengi zaidi kila kukicha, lakini pia pesa taslim. Jisajili kupitia tovuti yetu pmbet.co.tz.
Lakini si mkataba vipi? Ameshaongeza mkataba na klabu?
Swala kuongeza mkataba na klabu sio la muhimu sana kwa watu wengine kujua. Watakuja kujua
Pengine wakishajua ndo hizi stories zinaweza zikawa zimekufa mazima.
kwa nini zife? Hiyo sio kama stories zitakufa au zitakufa, sio kazi yetu sisi. Yaani swala la kuua story sio kazi yetu sisi. Sisi tulikuwa mimi mara nyingi nimekuwa nikiripotiwa na waomba tu kwamba wakati mwingine mnavyoongea ongea sana kuhusu hivi, kwa sababu watu hawaongei tu kama tetesi. Kuna mtu anaweza kaamka asubuhi akasema jana kulikuwa na kikao, wamekaa Azam, wameshakubaliana. Sasa unashangaa huyu mtu hata kama ndio ubunifu kweli ndio hivi kweli? Ndio hiyo unasema hii sio sawa, kwa sababu sasa mnaanza kuzingiza taasisi kwenye matatizo.
Labda yanazungumzwa hivyo Zaka, uone kwamba pengine kwa sababu taasisi yenyewe imekaa kimya haijazungumza, na pengine kauli yako leo inaweza ikasababisha kila kitu kizime.
Mimi nimesema sana, sio mara moja, nimesema mara nyingi sana kwamba haya mambo mnayosema hayana ukweli.
Hayana ukweli.
Hayana ukweli. Mambo mara nyingi, afu swala la Fei wewe unasema eti akisaini mkataba ataisha. Fei alianza kuzungumza siku amesaini. Yaani siku amesaini tu akasema huyu anasaini ya mwaka mmoja, mwakani anaondoka. Sio anaondoka, mwaka wa kwanza ukaisha. Huu mwaka wa pili unaisha. Bado tu haijaisha. Yaani haya mambo hayawezi kuisha as long as Fei yupo na yuko Azam.
Ni mali ya Azam.
Unajua Fei wakati kabla hajaja Azam alikuwa azungumzwi hivi.
Ni kweli.
Kwa sababu ni mchezaji wa Azam lazima azungumzwe. Lazima atasema tu sana, alafu baadaye kama atatoka ataachwa kusema, atasema mwingine.
Lakini sasa hivi ni mali ya Azam.
Hiyo inajulikana, iko wazi. Na sio tu sasa hivi, ni hadi 2026.
2026. Okay, msimu ujao huo.
2026 ya.
Sawa sawa. Lakini mbali na hivyo Zaka, ziko tetesi ambazo zinasema kwamba klabu imeanza mazungumzo ya kumrejesha aliyekuwa golikipa wenu, anamzungumzia Aishi Manula. Tetesi hizi Zaka zina ukweli wowote? Tayari mmeanza mazungumzo ya kumrudisha nyumbani?
Kwanza nikwambie kitu. Hizi taarifa zimeanza na mimi. Yaani nilikuwa najitahidi kutengeneza kitu chochote kile ili kuhamisha mjadala wa Fei. Yaani watu waanze kuzungumza vitu vingine.
Wafi, okay.
Na nilikuwa nasema mara nyingi, jamani, kwenye hii ligi ya Tanzania kuna wachezaji ambao mikataba yao inaisha safari hii. Mbona hamwazungumzi, mnamzungumza Fei ambaye mkataba wake mpaka 2026? Yaani kuna watu hii ligi ikiisha mikataba yao na timu zao imeisha. Hawazungumzi. Na nilikuwa nawataja kabisa Pacome, Chama kasema mwaka mmoja, Sunani, wengi wa mwaka mmoja mmoja. Hawa mbona hamwazungumzi?
Kutokana na kiwango bora ambacho anakionyesha Faisal, na ndio maana anazungumzwa.
Ndio nimesema mmeshamzungumza sana. Watu wameshasikia sana. Mbona hawa hamwazungumzi? Ndio nikaanza kuwataja mmoja mmoja, Aishi nani? Nikaona watu nikawa nimewataja taja wote hao.
Pacome, Chama.
Nilipowataja taja watu nikaona bado watu bado wanaonekana Fei, nikasema hao nitawakomesha. Kulikuwa na finali ya ligi ya vijana juzi hapa pale pale Azam Complex.
Ndio.
Nikamwona Aishi yuko pale anaangalia fainali, nikamwambia njoo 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 njoo. Nikamshusha, nikamuomba sana, nikataa. Bwana mimi bwana nikionekana hivi na nitengenezea kama, nikamwambia wewe achana na hiyo, akani njoo. Nikamshusha chini pale, nikamtengeneza, nikamtoa toka, akakubali bwana, akashuka. Nikafanya interview. Watu walivyomuona wakasema tayari umeona kaenda Azam huyo tayari, nikajua nilikuwa nataka hii mimi. Kwa hiyo kwa hata wewe unauliza swali lako msingi wake ni huo.
Kwa hiyo hata kupita nayo.
Na mimi nimefanikiwa kwenye hilo, mimi naona nimefanikiwa sana.
Unajipongeza.
Lazima nijipongeze.
Lakini huoni umuhimu labda pengine wa kumrejesha kwa sababu anakwenda kumaliza mkataba na klabu yake?
Aishi ni kipa mzuri sana. Bahati mbaya sana kwangu mimi, nafasi yangu haihusiki na umuhimu wa wachezaji.
Yaani mimi hata kama nikimwona mchezaji muhimu, mimi namuona Lamine Yamal muhimu sana kwenye timu yetu.
Lakini una uwezo wa kupeleka pendekezo.
Lakini sasa sio kazi yangu, sio nafasi yangu, mimi sio kazi yangu, sifanyi kazi ya ufundi kwamba niona mimi kazi yangu sio ya ufundi. Kwa mimi kazi yangu wachezaji wetu wakishakuja na washerehesha basi.
Lakini
Wakishakuja wachezaji wetu wakishakuwa wa kwetu pale Samii pale ndo naingia. Lakini huko kwa sababu hata sio sehemu ya mchakato, huko kote sihusiki. Kwa hiyo wacha nisifanye kazi za watu wengine kwa sababu kwenye klabu yetu kila mtu ana majukumu yake.
ana majukumu yake.
Wale wengine kwenye majukumu yao wala hawaingilii majukumu yangu. Labda mtu angesema mbona Betha, mbona upambane kumleta Betha kwenye idara yako, tukae naye hapa tumuoneone, lakini hawaingilii. Na mimi kwa nini mimi niingilie kwao?
Ni kweli. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo kila mmoja anafanya kazi yake.
Kwa hili ulilizua wewe tu, sio kwamba ni kweli mmeanza mazungumzo.
Hapana, ile mimi nilitengeneza tu makusudi, nilitengeneza makusudi na nilitumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba tunahamisha mjadala, watu waanze kuzungumza na wengine.
Hii ni story yako wewe. Source ni wewe.
Ya, na hata wewe ulitengeneza kitu, unajua?
Kipi?
Niliona ametumia Hussein Masanza. Hussein Masanza akasema hii taarifa kwa umma inatoka wapi? Ulifanya story yako moja Manyara kule. Kuna mchezaji mmoja wa timu fulani aliongozana na wachezaji watu wengine wakaingia wapi kule.
Mpanzu vyumbani, dressing room ya Singida.
Ile Masanza akapita nayo ile akasema yes. Sasa hii taarifa kwa umma nitoe saa ngapi? Kwamba kashaanza kuingia kwao. Yaani yule tayari wa kwao wameshamchukua. Ile nikasema kumbe Betha naye mwandamizi. Kaitengeneza kiandamizi.
Bwana Zaka, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Ile kamati ya AB sasa tuna nini? Tunakutana lini? Watu wasichukue kama utani.
Nikiwa kama mwenyekiti wa kamati nitatangaza rasmi tarehe kwenye grupu letu.
Huyo ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabu ya Azam FC. Umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza hapo. Wacha tusubiri michezo hiyo miwili ambayo imesalia kwa upande wa Azam FC kuweza kutamatisha ligi kuu soka Tanzania bara. Itakwenda kuwaje sifahamu na wala sijui itakwenda kumalizikaje. Naitwa Bertha Mswaga, nyuma kamera ipo hapo Amani Ndimbo.